Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Yafuatayo ni yaliyomo. Tukio la kutekwa kwa bilionea Dewji Mo nchini Tanzania bado la zua gumzo. Na zaidi ya watu 30 wamekufa Uganda kutokana na maporomoko ya matope. Na tumaini umekuwa na siku njema. Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa kuhusu Sauti ya Amerika inaungana na jumuiya ya kimataifa kuelezea wasiwasi wake kuhusu kuzorota kwa usalama wa waandishi wa habari kufuatia ripoti za kuuliwa kwa mwandishi wa habari wa Saudi Arabia ndani ya ubalozi wake mdogo mjini Istanbul, Uturuki wiki iliyopita. Mkurugenzi mkuu wa Sauti ya Amerika Amanda Bennett ametoa taarifa ikieleza kwamba ikiwa ripoti za mauaji ya Jamal Khashoggi ni kweli, basi hali hiyo inaleta tishio jipya kwa waandishi wote duniani. Tusikilize taarifa ya Abdu Shakur Abud.
At 14, I was a political prisoner with my parents.
For the Iranians to stop their support for the Houthis.
Katika taarifa yake, Bi Bennett amesema idara ya matangazo ya kimataifa ya Marekani USAGM inaamini uhuru wa vyombo vya habari ni nyeti kabisa kwa ajili ya demokrasia na utawala bora, na ni lazima kwa waandishi wa habari kuruhusiwa kufanya kazi zao bila ya kitisho, kubughudhiwa au mambo mabaya zaidi.
We've covered, how many different countries we've had, how important we've been to places in the world that can't get objective news.
Very much.
Taarifa imetolewa wakati Rais Donald Trump amesema kuna timu ya wapelelezi wa Marekani huko Uturuki na wanafuatilia kwa karibu tukio hilo, lakini amesema hako tayari bado kuchukua hatua za vikwazo dhidi ya Saudi Arabia.
Thank you. Yeah, we are. We're demanding everything. We have to see what happens. A lot of work's being done on that, and we're going to have to see what happens.
Inabidi kuangalia kile kitakachotokea.
I don't like stopping massive amounts of money that's being poured into our country.
Kuna kazi nyingi zinafanywa kuhusu swala hilo. Mimi sipendele kusitisha idadi kubwa ya fedha inayoingia nchini mwetu, maana ninafahamu wanazungumzia aina mbalimbali ya vikwazo, lakini hawa wanatumia dola bilioni 110 kununua vifaa vyetu vya kijeshi.
And I know they're talking about different kinds of sanctions, but they're spending $110 billion on military equipment and on things that create jobs, that jobs.
Baadhi ya wanasiasa na wachambuzi wanakosoa msimamo wa Trump kwamba anaweka mbele fedha kuliko kulinda maslahi ya msingi ya maadili ya Marekani. Kishinikizo cha kimataifa kinaongezeka dhidi ya mshirika mkuu wa Marekani, Saudi Arabia, kuhusu kutoweka kwa Khashoggi, mkosoaji mkuu wa mwanamrithi wa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed Salman. Hapo jana gazeti la Washington Post, ambako mwandishi huyo alikuwa anafanya kazi baada ya kukimbia kutoka Saudi Arabia, inaripoti kwamba maafisa wa Uturuki na Marekani wamewaeleza kwamba serikali ya Ankara ina sauti na picha za video zinazodhihirisha kuwa Khashoggi aliuliwa ndani ya ubalozi mdogo mjini Istanbul. Maafisa hawa wanasema kuwa sauti na picha hizo za video zinaonyesha kwamba Khashoggi alikamatwa Oktoba 2 baada ya kuingia ndani ya ofisi, akateswa, halafu kuuliwa na kukatwakatwa. Kuna hali ya usikitifu mkubwa ndani ya chumba cha habari cha Washington Post. Saudi Arabia hadi hivi sasa inakanusha tuhuma hizo na kueleza kwamba inamtafuta mwandishi huyo. Rais Trump amesema ameshazungumza na viongozi wa juu wa serikali ya Saudi Arabia juu ya swala hilo.
From Boeing. We don't have to buy it from Lockheed. We don't have to buy it from Raytheon and all these great companies.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
We'll buy it from Russia. We'll buy it from China.
Shukran Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na maafisa wa polisi nchini Tanzania wanaendelea kumtafuta bilionea maarufu Afrika kwa ujumla Mohamed Dewji aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana Alhamisi alfajiri jijini Dar es Salaam akitoka katika kituo cha mazoezi kwenye hoteli moja mjini humo. Bado haijafahamika ni akina nani wamehusika na kutekwa nyara kwa tajiri huyo, licha ya mamlaka kusema kuwa kuna watu waliokamatwa. Tuungane sasa na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Eid Uweso. Naam, kumradhi mtazamaji, tuna hitilafu kidogo ya kiufundi. Naona Eid Uweso bado hatujampata, tutajaribu kumtafuta tena hapo baadaye. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka hapa Washington DC. Na maporomoko ya matope yameua watu 40 mashariki mwa Uganda katika wilaya ya Bududa katika kijiji cha Bukalasi, Mlima Elgon. Maporomoko yalitokea Alhamisi mchana wakati mvua ilikuwa ikinyesha. Walioshuhudia wamesema kwamba maji, udongo pamoja na miti viliporomoka kutoka juu ya mlima hadi chini mtoni na kusababisha maafa makubwa ikiwemo mimea na mifugo kuzikwa ikiwa hai. Maafisa wanasema kwamba idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka.
Waokoaji wakiendelea kufukua udongo chini ya mlima Elgon. Wizara ya majanga nchini Uganda imesema kwamba inaendelea na shughuli za kuwatafuta manusura, kuwatafuta na kuwapa makazi wale waliokoseshwa makazi pamoja na chakula kwa wale walioathirika. Mwaka 2013 maporomoko ya matope katika wilaya ya Bududa yaliua watu 100 baada ya kufunika vijiji vitano.
Maafisa wa uokoaji wanawatafuta manusura wa kimbunga Michael kilichopiga kanda ya Panhandle katika jimbo la Florida hapa nchini Marekani na kusababisha uharibifu na kuua watu 6. Kimbunga kimepiga katika majimbo matatu ya Marekani ya New Mexico, Georgia na North Carolina. Nyumba zimeharibiwa kabisa huko Mexico Beach, mahali kimbunga kilitangulia kutua. Barabara zimezibwa na miti pamoja na nyaya za umeme. Gavana wa Florida Nick Scott amesema kimbunga kimesababisha uharibifu usioelezeka na kipaumbele kwa wakati huu ni kuwatafuta manusura miongoni mwa wale ambao hawakutekeleza amri ya kuondoka kwenye makazi yao. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Pik Botha, ambaye alikuwa na wadhifa huo katika miaka ya mwisho ya utawala wa kibaguzi, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 86. Mwana wa kiume wa Botha, Roelof, amesema kwamba babake amekufia nyumbani kwake baada ya kuugua. Pik Botha alikuwa kiongozi maarufu sana katika serikali ya wazungu walio wachache wakati wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi yaliyomalizika mwaka 1994. Mapigano kati ya wapiganaji wa Yemen wanaotii serikali iliyo uhamishoni na waasi wa Kihuthi wakiwania udhibiti wa mji wa bandari wa Hodeida nchini Yemen yameendelea kupamba moto. Muungano wa wanajeshi wanaoongozwa na Saudi Arabia umefanya mashambulizi kadhaa ya anga dhidi ya wapiganaji wa Kihuthi ndani ya Hodeida katika siku za karibuni ili kuwasaidia wapiganaji wanaoiunga mkono serikali kusonga mbele. Wakati huo huo, maelfu ya wakazi wamekimbia mapigano kwenye sehemu zilizo karibu na ukanda wa pwani wa magharibi mwa Yemen, ambako wapiganaji wa Yemen wanaosaidiwa na muungano wa wanajeshi wa Saudi Arabia wanapigana na waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran.
Naam, na zaidi ya nusu ya watu kote ulimwenguni wanaishi katika miji. Taarifa za makadirio kutoka Umoja wa Mataifa zinaeleza kwamba kwa kina kuhusu ongezeko la watu katika miji kuwa linaweza kuleta matatizo ikiwemo ukosefu wa makazi. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kuanzia Los Angeles ambako watu maskini wamelazimika kutoka kwenye ununuzi wa nyumba hadi Mumbai ambako takriban watu milioni 20 wamejazana maeneo ya mijini wakiwa hawana makazi rasmi. Watu wanafurika mijini, iwe katika maeneo ambayo si makubwa ya mijini au katika miji mikubwa kama vile Lagos nchini Nigeria ambako kuna wakazi zaidi ya watu milioni 20.
Not just because those are where the high-paying jobs are.
Sio tu kwa sababu huko ndani kwenye ofisi za ajira ambako mishahara iko juu, lakini pia kuna fursa za kukutana, fursa za kupata rasilimali.
Baadhi ya nchi zimefanya mengi zaidi kama vile kujenga miji mikuu mipya ili kupunguza msongamano. Misri imejenga nje ya Cairo.
They have tried moving their capitals.
Wanahama kutoka kwenye miji mikuu, wanajaribu kuwa na majiji ambayo si ya asili pale wanapokuwa na fedha za uwekezaji, lakini mpango huu haufanyi kazi kwa muda mrefu sana.
Kwa sababu watu wanataka kufanya harakati zao katika miji kama vile Tokyo, ikiwa na wakazi milioni 37, ni mji mkubwa sana duniani wenye mafanikio. Miji kila mahali inakabiliwa na mabadiliko ya mazingira na changamoto kama vile kupanda kwa viwango vya bahari na ukosefu wa maji ya kunywa.
It's often the case that growth precedes plans to accommodate and sometimes land use regulations reflect earlier.
Mara kwa mara ukuaji hauendani na mipango ya kuongeza makazi na mara nyingine kanuni kuhusu matumizi ya ardhi ni za zamani.
Watu katika dunia inayoendelea wanakabiliwa na changamoto nyingine kubwa. Huenda wakakoseshwa makazi na mzozo, hawana hati miliki za ardhi au wanashindwa kupata wakopesha wenye nia ya kuwasaidia ili wajenge.
So things that we take for granted in the U.S.
Kwa hiyo mambo ambayo tunachukulia kwamba yapo tu hapa Marekani, kama vile kumiliki nyumba, nina hati ya umiliki, hilo mara nyingine linaweza kuwa kikwazo kwa watu, hasa wanawake na watu ambao wanabaguliwa katika baadhi ya nchi. Kwa hiyo sera za umma ni muhimu sana.
Juhudi binafsi zinasaidia sana. Shirika la hisani la Habitat for Humanity linaandikisha watu wa kujitolea katika ujenzi wa nyumba.
But we also, outside of the U.S.,
Lakini pia sisi tulio nje ya Marekani tunaweza kusaidia katika ufadhili mdogo katika ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo tunaziruhusu familia kutengeneza nyumba zao ziwe rahisi kuishi. Kwa mikopo, watu wanajenga vyoo au majiko kupikia au vitu vingine.
Katika kukabiliana na matatizo ya mijini, kila mji uko tofauti.
It's at its own stage of development. It has its own configuration.
Kila mji ukiwa katika hatua yake ya maendeleo, una usimamizi wake, jiografia yake, una nguvu zake za uchumi ambazo zinafanya kazi au taasisi zake ambazo zinatumika, na pia una historia yake.
Na masuluhisho lazima yachukuliwe kulingana mji kwa mji. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Asante sana Patrick Nduwimana. Na sasa mtazamaji, tunaungana na mwandishi wetu Idi Uwesu kuzungumzia kuhusu taarifa ya utekwaji wa tajiri Dewji Mo kule Tanzania. Uwesu, kuna maendeleo yote kuhusu taarifa hii?
Mary, mpaka hii leo taarifa ambazo zipo ni zile kwamba bado vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na jeshi la polisi vinaendelea na uchunguzi wa kumsaka mfanyabiashara Mohamed Dewji ambaye alitekwa hapo jana majira ya saa 11 alfajiri, na kwamba hii leo kumekuwa na taarifa ambazo bado sio rasmi kwa sababu jeshi la polisi halijazungumza chochote, ya kwamba kumekuwa na kamata kamata ya wale ambao wanatuhumiwa ama wanahisiwa kuhusika, na hivyo jeshi la polisi limekuwa likiwakamata baadhi ya watu kwa ajili ya mahojiano na ili kuweza kujua kama wanaweza kupata chochote kutokana na kupotea huko kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji. Mary.
Na kwenye matukio kama haya, mbali na maafisa wa usalama kuzungumza, pengine familia wamesema lolote?
Kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizipata ni kwamba familia bado haijatoa rasmi taarifa yake, lakini hapo jana alinukuliwa msemaji wa klabu ya Simba ambayo ni moja ya timu ambazo Mohamed Dewji alikuwa anazifadhili, na hivyo familia imezungumza nao na jana wakatoa taarifa ya kwamba wao wanachosubiri tu ni kuviachia vyombo vya ulinzi na usalama viweze kufanya kazi ya uchunguzi na kutafuta ili kuweza kujua kama nini kimempata ama anaweza akapatikana ndugu yao. Kwa hivyo taarifa rasmi ya familia hawajaweza kusema chochote, na hata leo tumejaribu kutafuta kama inawezekana kuwapata, lakini imeshindikana. Na hivyo taarifa ama msemaji wa taarifa za tukio hili la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji zinabaki kuwa kwa serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama.
Asante sana Idi Uwesu. Asante sana Idi Uwesu, tutawasiliana na wewe tena wakati mwingine kuhusiana na taarifa hiyo. Na wanafunzi katika miji ya Butembo na Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameiomba serikali kudumisha usalama ambao unaendelea kuzorota na kusababisha baadhi ya shule na wameshindwa kuhudhuria masomo. Polisi katika miji hiyo miwili wamewakamata wanafunzi na baadhi ya wafuasi wa Lucha na vijana wengine ambao wameitisha maandamano ya mitaani. Waandamanaji hao wameomba amani irejee katika maeneo yao na kulaani mauaji ambayo yamekithiri katika mji wa Beni na wilaya zake. Polisi wamewatia mbaroni waandamanaji 10 na watu kadhaa wamejeruhiwa kwa risasi. Barabara za Beni na Butembo zilifungwa na waandamanaji hao walikuwa na mabango yanayoshinikiza kurejeshwa kwa amani na usalama kwenye maeneo yao. Ghasia za takriban miaka 4 sasa zimesababisha watu zaidi ya 2,000 kupoteza maisha yao. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Unatazama idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Hii ni Duniani Leo ikiwatangazia kutoka Washington DC. Na huku wapiga kura wa ukanda wa magharibi ya kati ya Marekani wakielekea kwenye uchaguzi mwezi ujao, madai ya Rais Donald Trump kwamba amefufua uchumi na kurejesha kazi za viwandani katika eneo hilo yatadadisiwa vilivyo. Lakini swali muhimu ni je, Wamarekani walioathiriwa na mabadiliko ya uchumi watajitokeza kupiga kura? VOA imetembelea jimbo la Ohio ambalo ni muhimu mno katika uchaguzi wa mwaka huu, kama anavyosimulia BMJ Muriithi.
Jimbo la Ohio ambalo lilikumbwa na kudorora kwa uchumi kwa kiwango kikubwa mnamo miaka ya 2000 lilipoteza takriban nafasi 100,000 za ajira katika sekta ya viwanda. Jimbo hilo lilimuunga mkono kwa dhati rais wa sasa Donald Trump alipowania kiti hicho mwaka wa 2016. Tangu wakati huo nafasi za kazi viwandani zimeongezeka.
Ni uchumi unaokuwa, hata kama hali hii ilianza miaka 4 au 8 iliyopita, imechukua mwelekeo ufaao.
Marcus Odoms alihitimu hivi karibuni na shahada ya ukarabati wa mashine za viwandani kutoka chuo cha ufundi cha Northwest State Community College. Taaluma kama aliyoisomea inakusudiwa kutoa nafasi zaidi za kazi katika mazingira yanayopanuka ya viwanda yanayotumia mashine.
Just because your parents worked at a factory or site doesn't necessarily mean you're going to get a job there too.
Kwa sababu wazazi wako walifanya kazi viwandani haimaanishi kwamba wewe pia utapata kazi huko. Wafanyakazi wasio na mafunzo rasmi wamepungua sana. Viwanda vinatumia uhandisi wa robot na vifaa vya kisasa vya teknolojia. Kwa hivyo utahitaji ujuzi ili kupata nafasi ya kazi huko.
Hapana shaka hii inadhibiti fursa za kazi kwa wafanyakazi wa zamani. Hali ya ukosefu wa nafasi za kazi iko juu katika mji wa Toledo kuliko kiwango cha wastani cha kitaifa.
It's all about getting those new skills and talents.
Ni kupata ujuzi na kutumia talanta hizo mpya, na tunapokuwa na 5% au chini ya hapo kwa viwango vya ukosefu wa nafasi za kazi, tunahisi kama kwamba kila mtu ana kazi.
Mji wa Toledo ulikipigia kura chama cha Democratic katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2016, huku kaunti za mbali katika eneo la kaskazini mwa jimbo la Ohio zikiwachagua wanachama wa Republican. Kuna uwezekano mkubwa wa wapiga kura wanaomsifu Donald Trump kwa kufufuka kwa uchumi kuwachagua wagombea wa Republican kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula mwezi ujao. Lakini wengine wana wasiwasi kuhusu ukuaji wa uchumi kwa kipindi kipana kwa sababu ya kutokuwa na uhakika kuhusu ushuru kwa bidhaa za kutoka China na athari ya punguzo la kodi kwa nakisi ya taifa. Baadhi hawajaridhika kwamba kujitokeza kupiga kura kunatosha.
What is my one vote?
Kura yangu moja itasaidia nini?
Brandy Cohen anaamini kwamba marais wawili Obama na Trump walichangia ufufuaji wa uchumi wa Marekani, lakini anasema mazingira duni ya kisiasa yamemfanya asiwe na nia ya kupiga kura.
Back then it was
Zamani ilikuwa ni nani atakuwa rais ambaye atasaidia kuimarisha uchumi wa nchi, nani atakuwa rais ambaye ataturejesha tunapotakiwa. Lakini sasa ninahisi ni kama watu wanauliza ni nani tunayeweza kumwangusha haraka.
Donald Trump ambaye anajiita rais aliyewahi kuleta nafasi nyingi zaidi za kazi, anazuru majimbo mbalimbali likiwemo la Ohio kutafuta uungwaji mkono kwa wagombea wa chama cha Republican. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Mwanamuziki Kanye West amekutana na Rais Donald Trump katika ofisi ya Oval, ikiwa ni kilele cha uhusiano wao ulioanza miaka 2 iliyopita wakati mwanamuziki huyo alipokutana na Trump baada ya kuchaguliwa kuwa rais. Mara ya kwanza walikutana kwenye jumba la Trump Tower. West amemtaja Trump kama baba yake, lakini amekuwa na msimamo kwamba hakuna chama cha siasa nchini Marekani, kiwe Democrat au Republican, kinajali maslahi ya kazi, kinajali maslahi na haki za Wamarekani weusi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amekubali hatua ya kujiuzulu kwa Kardinali Donald Wuerl kama askofu mkuu wa Washington DC. Papa amemwandikia Wuerl barua ya kumjulisha kwamba ameridhia hatua ya kujiuzulu kwake. Askofu Wuerl amekabiliwa na shutuma kwamba aliwakinga makuhani waliokuwa wanawadhulumu kimapenzi watoto kanisani.
Na zikiwa zimesalia takriban wiki 4 kabla ya uchaguzi wa Marekani wa katikati ya muhula, hatua ya kumuidhinisha Jaji Brett Kavanaugh katika mahakama ya juu imewaleta pamoja wanaharakati katika vyama vikuu viwili vya siasa, huku athari za uteuzi wake zikiwa hazijulikani moja kwa moja. Wanachama wa Republican wanasema kwamba kuidhinishwa kwa Kavanaugh kumewaongezea nguvu katika kinyang'anyiro cha Senate katika majimbo ambayo Rais Donald Trump alishinda mwaka 2016.
Naam, na kama kiashiria cha kukumbatia lugha ya Kiswahili zaidi na kuitumia kama mojawapo ya lugha za Kiafrika kujenga mizizi yake katika ukanda wa Afrika Mashariki, tuzo za Kiswahili zimetolewa kwa wanaharakati na wataalamu wa Kiswahili kutoka Kenya na Tanzania. Tuzo hizo za Wasta zinatolewa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 10, hutuzwa kwa mwandishi na msomi maarufu wa Kiswahili nchini Kenya, Wallah bin Wallah, ili kuwapa waandishi hamasa zaidi ya kuitumia lugha hizo na za Kiswahili. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kennedy Wandera, alihudhuria tuzo hizo wiki hii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jijini Nairobi, kituo cha Wasta, kilomita chache kutoka katikati mwa jiji la Kenya, kilikuwa mwenyeji wa wanahabari na wataalamu wa lugha ya Kiswahili waliokongamana hapa kwa kupigia darubini mafanisi ya Kiswahili kwa kuwatuza wanahabari, wataalamu wa Kiswahili na vilevile makundi na mashirika yanayoendeleza ukuaji wa matumizi ya lugha hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tuzo za Wasta ambazo hupokezwa wataalamu mbalimbali wakiwemo pia wahadhiri, walimu na wanafunzi wa shule za msingi, upili na vyuo, wasanii na washairi zilizinduliwa mwaka 2010, na kauli mbiu ya tuzo hizi mwaka huu ni kuwepo kwa jitihada pana katika umilisi wa Kiswahili. Aidha, hii huwa nafasi muhimu kwa wanafunzi, walimu na wataalamu wa Kiswahili kutagusana na waandishi wa vitabu na hata watangazaji sifika. Katika hafla hii alikuwepo Abdalla Mwasimba, mshairi mkongwe mwenye umahiri wa kutunga na kuyagani mashairi. Ulipofika wakati wake wa kuligani shairi hili, hakusita kusisimua umma.
Lugha ameizatiti mno kaishikilia, akupoteza wakati vitabu kaandikia, kutuonyesha umati lugha anavyochambua.
Mwandishi na mwasisi wa tuzo hizi Wallah bin Wallah amejizolea umaarufu mwingi Kenya na Tanzania na katika mataifa mengi ya Afrika na Ulaya kwa kuendeleza juhudi za kukiimarisha Kiswahili. Ametangamana na viongozi mbalimbali wanaotambua juhudi zake. Na akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika katika mahojiano ya kipekee, Guru Wallah bin Wallah, jinsi anavyofahamika nchini Kenya, anaeleza umuhimu wa tuzo hizi zinazotolewa kila mwaka.
Dhima, umuhimu na manufaa yake, kutia motisha na hamasa, kuamsha ari ya kukipenda, kukiendeleza, kukikuza Kiswahili. Na si kukiendeleza Kiswahili na kukikuza Kiswahili, hata huyo mwendelezaji na mkuzaji amejikuza mwenyewe baada ya kupata mwamko.
Aidha, Bwana Wallah anaeleza makosa ya sarufi ambayo baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakiyafanya.
Waigaji, kadandie, watu ambao hawajifunzi wala wachunguzi maneno. Wakisikia neno limetumika, kabla hajajua maana halisi anarukia neno hilo anatumia. Kwa mfano neno kuweza, unasikia kwamba ajali iliyotokea jana watu watano waliweza kufa. Sasa watu wanawezaje kufa?
Mwanahabari mzoefu nchini Kenya Leonard Mambo Mbotela alituzwa na hapa anaeleza kuwa ameridhikia ukuaji wa Kiswahili, lakini anazitaka serikali za mataifa ya Afrika Mashariki kujizatiti zaidi.
Serikali ingefaa kujitahidi zaidi kuweza kukikuza Kiswahili katika shule mbalimbali, ziwe ni shule za chekechea, shule za msingi na hata shule za upili. Kwa hivyo ni jukumu la serikali.
Huyu ni mtaalamu wa Kiswahili mahiri, lugha yake sio ngumu, nyepesi.
Kennedy Wandera, Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Nairobi.
Na hivi sasa naungana na mwenzangu Idi Ligongo kwa habari za michezo. Ligongo, karibu. Leo kuna taarifa za kipute.
Naam, mambo ni mengi kwelikweli, lakini kwanza ni licha ya chombo cha kupambana na dawa za kuchochea misuli michezoni kusafisha baadhi ya wanariadha wa nchini Kenya juma la jana, kufungiwa kwa miaka 4 kwa mwanariadha wa mbio ndefu Samuel Kalalei kumezusha wasiwasi kwa kashfa hiyo kuigubika tena nchi ya Kenya.
Kalalei ambaye ni mshindi wa Athens Marathon kwa mwaka 2017, vipimo vyake vilionyesha kuwa ametumia dawa zilizopigwa marufuku. Wachunguzi wanasema dawa aliyokutwa nayo ni sawa na iliyotumiwa na mwendesha baiskeli maarufu wa zamani kutoka hapa Marekani, Lance Armstrong. Samuel Kalalei akiwa na umri wa miaka 23 itambidi asubiri miaka 4 ipite ili kushiriki mashindano. Vipimo vyake vilichukuliwa mwezi Aprili mwaka huu katika marathoni ya Rotterdam, na Kalalei anaingia kwenye orodha mpya ya wanariadha wa Kenya waliokutwa wakitumia dawa zilizopigwa marufuku. Timu ya taifa ya Brazil imeshuka dimbani muda mfupi uliopita kukipiga na Saudi Arabia, huku Argentina ikiwasubiri mahasimu wao bila ya nyota wake Lionel Messi katika uwanja wa Mfalme Abdullah mjini Jeddah, Saudi Arabia. Saudia ambayo ipo katika nafasi ya 71 katika viwango vya soka duniani inakabiliana na Brazil iliyo na nyota wake takriban wote kutoka vilabu vikubwa barani Ulaya. Argentina waliipiga Iraq jumla ya magoli 4-0 mjini Riyadh hapo jana. Juma hili ni la mapumziko kwa ligi duniani, na kwa mujibu wa kalenda ya FIFA michezo ya kimataifa hupigwa. Barani Afrika mataifa mbalimbali yanapambana kupata nafasi ya kucheza mashindano ya mataifa ya Afrika, ambapo Tanzania hii leo inakipiga na timu ya Cape Verde. Na tukimalizia basi ni kwamba wanawake wa Saudi Arabia wanaendelea kuvunja mwiko wa mila na desturi zao, ambapo hivi sasa wanajifua katika mchezo wa masumbwi. Mkufunzi wa ndondi Fatima Al-Naim amesema kwamba miaka miwili tu iliyopita walikuwa na mtazamo tofauti na wanawake kushiriki boxing. Kwa sasa mchezo huo unaanza kupata umaarufu katika nchi ambayo kwa miaka mingi wanawake walikuwa hawajiingizi katika michezo. Inaelezwa mabadiliko haya yanachochewa na kuondolewa kwa marufuku ambazo waliwekewa wanawake kutoka kwa mwanamfalme Mohammed bin Salman, ikiwepo ile ya wanawake kutoruhusiwa kuendesha magari humo nchini Saudi Arabia. Basi Mary Mgawe, ndiyo hayo kwa leo katika michezo, lakini kikubwa ni kwamba wiki ya mapumziko katika soka. Nirejee kwako kutukamilishia duniani leo kwa siku ya leo.
Shukran sana mtazamaji kuwa nasi. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote, kwaherini.